Pamoja na roho yangu, kwa maana natafuta namna ya kumcha Mungu. Unanielewa? Ukisikia Abrahamu alikuwa mcha Mungu, fuata roho yake ilivyokuwa inafanya pamoja na matendo. Mcha Mungu yoyote unayemjua yuko kwenye maandiko humo, hakumcha Mungu pasipokuwa na matendo. Ndio ikaandikwa imani pasipo matendo imekufa. Kuna saa unamtaka Mungu akufanyie jambo, unapimwa moyo wako na matendo gani, unauzurishaga roho yako pamoja na kitu gani unakuwa unaenda nacho. Si unajua wakati mwingine unaweza kumhitaji Mungu kitu kikubwa, alafu Mungu anapima ni kikubwa gani uliwahi kukifanya kwake. Utatendewa sawa sawa na kile ulichokifanya wewe. Kama ulifanya hivi, unaletewa kile ulichofanya. Utalalamika, lakini hakiwezi kubadilika. Lazima liwe kwa jambo ulifanyalo litakalokupa nafasi. Lolote utakalolisema katika ukubwa ama katika udogo laweza kuwapo. Pamoja na hayo, usisahau kuwa mtu wa kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu na kuwa mtiifu kwa kila namna ikupasayo kumtii Mungu, na kutokuruhusu mawazo yako yaanze kubadilisha moyo wako kwa ajili ya kuingia kutenda yaliyo mabaya. Kwa sababu mabaya huanzia ndani ya moyo wa mtu. Tunatafuta sana kibali kutoka kwa Mungu. Unaweza ukashangaa umetafuta kibali kumbe cha muda mfupi, unapewa kulingana na kile ulichokifanya kwa muda mfupi. Mimi kwa Mungu sipendagi kuwa na kibali kinachoishia expired date. Napenda kibali cha moja kwa moja. Kwa sababu saa utapewa kibali cha muda mfupi, kipindi kibali kinaachia nta, unavamiwa. Kwa sisi madereva, leseni yako ikikatika nta, ole tunafika kikukamata, ujue uko hatiani. Kosa la jinai wanasema. Unaendesha gari bila kuwa na leseni. Ukiua kwa kabla haijaisha, unaruhusu kabla siku 10 ije expire kabisa, uwe tayari umesharipoti, unapewa leseni ya muda kwamba uko kwenye matazamio. Ama siku hiyo kibahatika unapewa siku hiyo, ama baada ya siku 3. Na kwa Mungu iko hivyo hivyo. Kuna wengine wana vibali vya muda mfupi, wengine miezi 3, 4, 5, mwaka, miaka 2, wengine 3, 4. Lakini wengine wana kibali cha jumla. Atufanyeje? Ndivyo Mungu ameamua. Inategemea yeye amejitengenezeaje. Maana anasema ukimcha Mungu na kutenda mema ndipo utapata kibali na akili. Haleluya. Kwa namna kusafisha njia zako ni maamuzi ya moyo wako. Na sana kama umeamua wewe kwamba unamtafuta Mungu akubarikie mambo yako. Yeah. Jenga lile ambalo unaliona linataka kueguka, liweke kwenye mstari. Simama mahali ulipo.
Naomba nitembee na wewe milele.
Nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba yangu, naomba nitembee na wewe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Mama, Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Ulitembea na Musa na mimi utembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Ulitembea na Musa, naomba utembee nami milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Tembee nawe
Milele, milele, milele,
milele, tembee nawe milele, tembee na wewe milele, nitembee na wewe Yehova, tembee na wewe.
milele, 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 milele.
Ningesikia vigelegele vya watu wachache hata watano.
Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee na wewe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Peke yangu siwezi, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, mama, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Yesu wangu, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Nawe milele, milele. Nitembee na wewe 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 milele, nitembee na wewe Bwana, nitembee na wewe, nitembee na wewe, nitembee na wewe Bwana, nitembee na wewe Bwana,
Popote tuendapo.
Peke yangu sitaweza, peke yangu siwezi, nitembee na wewe Yesu, nitembee na wewe, nitembee na wewe, nitembee na wewe, nitembee na wewe, nitembee na wewe,
Mpaka siku ya mwisho.
Nitembee na wewe, nitembee na wewe. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Tutembee na wewe Bwana, tutembee na wewe Mungu wa Uswege Mwaigaga Bwana. Hey! Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi.
Mwenye kushangilia Bwana na mshangilie.
Nitembee na wewe, nitembee na wewe, nitembee na wewe, nitembee na wewe Bwana, nitembee na wewe Bwana wangu Yesu, nitembee na wewe,
Hey.
nitembee na wewe, ni wewe, ni wewe, na wewe, na wewe,
Amen. Barikiwe sana waimbaji.
milele.
Una hatua ya kuchukua imani, eh? Una hatua pia ya kuchukulia katika hali ya roho, eh? Yes. Hebu chukua kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 7, nataka tuangalie jambo moja hapo. Nataka tuangalie kuanzia mstari wa 25 na takusomea mwenyewe. Sema basi baadhi ya watu Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo, lakini huyu twamjua tokako. Bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnajua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye alinipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi azifanya huyu? Mafarisayo wakasikia mkutano wakinungunika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wakamkamate. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mnanitafuta, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamuwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani ama na kuwafundisha Wayunani? Ni neno gani hilo alilosema, mtanitafuta hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja? Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona na kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile andiko linenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari za Roho, ambaye wale waaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atatoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi Wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hakunena kamwe mtu yoyote kama huyu anenayo. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasiofahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemu, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, je, Torati yenu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza, ama kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta kaone ya kuwa kutoka Galilaya hakuonekana nabii. Haleluya. Nakupa homework, ukaangalie kinachopingana na wewe usiinuliwe ni nini. Yuko mtu anasema, angalia kwenye ukoo wao mzima, nani aliwahi kuwa na mafanikio? Haiwezekani. Wanaangalia historia yenu. Unaomba we, unafanya kazi we, lakini huinuki. Ukaangalia hapo, kupingwa hakujaanza leo kwa mtu, kumeanza tangu siku ile Kristo yupo naye. Kuna mambo yalikuwa yanamfanya wamkatae, japo wengine walikuwa wanamwamini, lakini wakuu walikuwa wanakataa. Mimi nimesema kwa ajili ya hayo, nawe ukayazingatie, yakawe sehemu yako. Endapo kama unahitaji kunyanyuka kutoka kwenye hatua ulionayo, sikuhitaji nikufafanushe sana maneno yako humu, lakini mengi nimeyaongea. Yaliyobaki niwe kapite na wewe hapo, katulie na hicho kitabu, soma hapo, kaangalie ni yapi yanapingana, wewe usiwe mtu fulani mwenyewe ukasimame hapo. Haya maandiko yana maana kubwa sana kwa ajili yako, na hakuna jambo linaloigiza duniani kwamba hili litakuwa mimi ndio niko hivyo. Hamna, umekamatika. Mimi sikuwa hivi hivi leo unavyoniona. Hapo mwanzo nilikamatika. Ninakwambia haya nayajua. Ningekuwa na rekodi kama vile nawaambia kila siku, ningewaonyesha. Lakini sikukubali. Kila hatua nilishughulikia. Na ndio maana naona kuna watu hapa najua wakishughulikia watavuka na wenyewe. Yes. Nina uhakika 100% miongoni mwenu kama mtu alitafanyia kazi haya maneno nayoongea, lazima vuke. Hakuna nguvu itakao kushikilia kama utasikia haya maneno niliyokuambia. Unavuka. Mbaya ukija kufa wewe huna kitu. Yaani nakwambia. Hata sielewi. Umekufa leo ndi, alafu hamna kitu uliwahi kuwa nacho. Utatia huruma kule mbinguni, hamna anayeonea huruma mtu kwamba atampa kitu. Vitu ulipewa hapa duniani. Ulisi wa mwanadamu aliwekewa duniani, sio mbinguni. Kule tumewekewa makao ya kupokelewa tu, lakini uje na vitu vyako. Makao ni roho yetu kule, lakini vitu kila mtu anaelekea toke navyo. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho huwezi ukaona umevaa nguo ya mwenzio, unakuta hilo uliovaa ndio ile unajiona. Kwenye ndoto Uwezo ukasema nimevaa nguo ya mtu mwingine, ile umevaa ndo ile unaiona ni nguo yako kabisa, na sura unaiona ni ya kwako mwenyewe, no kukodisha cha mtu. Hizo ni ishara za kutuonyesha wazi tunakokwenda na tutakavyokuwa, na ndio maana lazima ushughulike nayo. Unajua naweza kuwa naongea kama hadithi, ikifika siku hiyo ndio utakuwa unatamani, lakini haijirudiagi. Ni bora yazingatie leo hii. Mimi naongea ni nabii, usije kufikiri tuko sawa katika level. Tuna utofauti. Alafu unabii hakuna aliyenipa miongoni mwenu, umetoka juu. Na sana ongea naye hakuwepo hata huyo kati yenu hapo. Kwa hakuna anayenijua mliopo hapo wote nyinyi, hakuna anayenifahamu mimi. Mnanifahamu? Mnanijua? Hata kama mtu anasema mimi namfahamu Nabii Uswege, anifahamu mimi. Hata mamangu mzazi anifahamu mimi. Hata baba yangu anifahamu. Anachoambulia kunijua ni kile ambacho alinizaa kanilea. Lakini kuhusu kazi, kama vile na wewe hakuna anayekufahamu. Unanielewa hapo eh? Hapo ulipo hakuna anayekufahamu yoyote ila wewe na huyo yeye aliyekufanya wewe ukawepo. Mimi mwenyewe sikufahamu wala sikujui, ila nakutambua kama ni mtu wa Mungu sasa. Si ndio tunatambuana kwamba huyu anaabudu Mungu, lakini sikufahamu mimi. Anayekufahamu na kukujua ni yeye aliyekufanya ukawepo hapo. Amen. Amen. Hey. Kwa uhitaji kumtolea macho mwenzio. Simama, nataka tuombe. Kutembea na Yesu ni vema. Kutembea na Yesu ni vema.
Naona vema,
Kutembea na Yesu ni vema.
naona vema, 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 naona vema,
Naona vema. Naona vema. Naona vema. Ah, ah, yeah, yeah. Naona vema. Naona vema. Ah, oh, naona, naona vema. Naona vema. Ah, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. Kutembea na Yesu ni vema.
naona vema,
Kutembea na Yesu ni vema.
naona vema, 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 naona vema.
Naona vema. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Naona vema. Mimi naona vema. Mimi na vema. Naona vema. Yeah, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. Naona vema. Vema. Naona vema. Yeah, yeah, yeah. Naona vema. Nisikie wenye miruzi wampigie Bwana kama wana furaha ndani. Na wenye vigelegele na wenyewe wampigie Bwana kama wanavyo. Amen. Sasa nataka tuombe. Ombi tunataka kuliomba ni la kila mtu ajiombee mwenyewe. Ili umwambie Mungu wako. Ili waamue, kama jana huna maamuzi, kaa kama sanamu. Lakini ukiamua, jishughulishe. Mimi nina kinywa cha kukubariki, lakini baraka haiwezi kufikia Mpaka mwenyewe umachi na hiyo baraka, yani ulingane nayo. Siwezi kukufundisha uongo hali mimi najua kweli yote ya Mungu. Naongea maneno haya, siwezi kusema najisifia, ni ukweli. Hata kama nitakuaminisha usipoamini bado nitasimama kwamba ni ukweli. Kuna saa nitaongea lakini unaweza usinielewe, lakini mimi naongea ni ukweli. Lolote unalotaka kwa Mungu asikudanganye mtu, hata kama uliwahi kufundishwa vitu huko nyuma, lakini mimi nakwambia ukweli bado. Hatuwezi kupata chochote cha kutupa sisi tuone uzima ama baraka zetu kama hamna kitu ambacho wewe mwenyewe unakiona hiki ni kizuizi alafu unakiacha. Ukikiondoa kizuizi, mlango wako manako umeufanya uwe wazi, Mungu afanye jambo. Hata leo sasa nikimaliza kuhubiri, hata usiponifurahia kwa sababu ya maneno haya, nimetoa mzigo pia, na siwezi kulaumiwa, na nitakuwa nimelijenga lile tofali ambalo lilikuwa limeeguka pembeni, na huyo mtu ataanza kuona badiliko la maisha yake. Kwa sababu tukisema tufarijiane sisi kwa sisi kwa faraja ambazo hazitujengi, basi tunakoelekea wote ni mahali ambapo tunaenda kudumbukia shimoni. Uko tayari kuomba? Upo tayari? Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
ninakuja, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
ninakuja, unifanye, nifinyange Baba
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Yesu we, unifanye nifinyange,
Upendavyo.
Inua mikono yako sasa. Ugua ndani ya moyo wako kama unaona kabisa kuna vitu ambavyo mwenyewe ulikuwa unaviongea, lakini unakuna mtaka Mungu tena afanye jambo. Ukawa nahisi pengine Mungu hawezi kusikia, lakini una vitu ambavyo unajua kabisa hivi ni vitu ulikuwa unavifanya, na usivionee woga kumwambia Mungu wako. Mpe hatua ya ukweli, mwambie katika ukweli, naye hata kaa mbali na kuona ukweli wako. Na kama kweli itaonekana kwa Mungu, basi kuna uhuru wa mtu kupata, kuna uhuru wa mtu kuponywa, kuna uhuru wa mtu kusamehewa dhambi zake, kuna uhuru wa mtu kuachiliwa ndani ya vifungo na mateso. Sema, Bwana Yesu, nilizie nitakapokiri maneno yangu. Naomba kuongea na wewe, niweze kudhihirisha mambo yangu. Maana umesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Umesema bali aziungamaye waziwazi na kuziacha atapata rehema. Nami nakuomba, sijaja kama nilivyotaka, bali upendavyo wewe Mungu. Ninaomba nizungumze na wewe, niweze kuzungumza ya kweli yangu. Unihurumie ninapokujilia, unisikie pia. Nimekuja kuungama dhambi zangu, maneno niliyoyatamka nimekuja kuyafuta, na unisamehe ninapokuja kwako. Kwa jina lako unisikie na kunirehemu. Ee Bwana, nisikie. Unaweza ukaomba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Damu ya Yesu,
Damu
ya Yesu,
Yesu, damu
damu, damu. Uko naimba unamwambia na wewe Mungu nisafishe. Huko unapiga vyombo mwambie Mungu nisafishe. Damu
damu ya Yesu husafisha kabisa.
ya Yesu husafisha damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya
Mwambie Bwana, mwambie Bwana usione. Mwambie nimeongea uongo, mwambie mwenyewe kwa moyo wako, kwa kinywa chako.
Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Tuko mbele zako Bwana. Naomba utuhurumie.
Damu ya Yesu,
Kanisa lako Bwana, roho zetu ziko mbele za uso wako Bwana. Kila mmoja umpe kibali. Lihurumie kanisa lako hata sasa. Tutenge na kututakasa na maneno ya vinywa vyetu. Tunafuta tuliyoyaongea kwa kudanganya. Ee Yesu, tuhurumie Bwana.
Damu ya Yesu,
Ya
damu ya Yesu,
oda.
damu ya Yesu,
Yes Lord. Tuhurumie watoto wako, tuko mbele zako Mungu. Yes Lord. Tuhurumie sisi watoto wako katika saa zote. Tumejikosesha kwa vinywa vyetu, tumejikosesha kwa njia zetu. Tunayafuta maneno tuliyowahi kuongopa ndani ya mioyo yetu na katika vinywa vyetu Mungu. Uwahurumie watu wako kwa kadiri ya upendo wako Mungu. Ufute na dhambi zilizoko katika milango ya juu na ya chini katika uso wa wanadamu na juu ya mbingu katika uso wako Mungu. Turehemu kwa sababu ni mengi yanatukosesha, tunashindwa kuishi kikamilifu. Tuhurumie kwa rehema zako. Tunakiri kutoka ndani ya mioyo yetu, tunakiri kutoka ndani ya akili zetu. Tuhurumie na ututakase Bwana kwa jina lako. Usituhesabie hatia tena na kali ya hasira yako Mungu. Tutenge na hasira zako zote na ghadhabu yako Mungu. Tukubali watoto wako, sisi ni baraka zako, na sisi tunauona uso wako upo kwa ajili yetu. Tutenge na kila nguvu iliyokuwa imetukabili ndani ya mioyo yetu kwa jina la Yesu. Tusaidie Bwana kwa msaada wako. Tukali mbele za uso wako tukiomba kwako Mungu. Ruhusu rehema zako ziwe na sisi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Simama mahali ulipo. Ee Bwana, nipe hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua, hatua moja zaidi, hatua, hatua, hatua
Hatua moja zaidi.
E Bwana,
Mwokozi, nipe hatua moja zaidi.
Mwokozi wangu,
Mwokozi, nipe hatua moja zaidi.
Weka mikono yako kifuani. Sema, Mungu wangu, nimekiri haya, sitarudia tena katika ulimi wangu. Naomba ukiongoze kinywa changu. Ninaiomba neema iniongoze kinywa changu, nisije nikateteleka nikakosea njiani. Katika haya niliyoakiri mwenyewe, naomba nipate baraka ya ushindi katika hatua yangu. Niongeze kutoka moja nilionayo kwenda zaidi. Ee Bwana, ninaomba unijalie kunisikia, usinipungukie hata sasa, maana ni wewe Mungu wangu. Nimekuungamania wewe katika jina la Yesu. Nisaidie, sihitaji kuyarudia yaliyonikosesha. Naomba nivuke hatua nyingine leo, niendelee mbele zaidi. Asante kwa kunikubali kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina tena. Naomba tukae. Tutakuwa na sadaka ya kumtolea Mungu. Tutaenda kutoa sadaka zetu kwa Mungu. Toa sadaka yako kwa sababu Mungu amekujalia kuja mbele zake na sadaka uliyokuja nayo. Lakini toa sadaka kwa sababu sadaka iliyonyoka pia ni baraka kwako na ni ukumbusho kwa Mungu. Nikisema sadaka iliyonyoka, manake uifurahie sadaka unayoitoa. Usitoe kwa sababu eti moyo unauma, kama wale kufundisha kwamba toa sadaka inayokuuma. Sadaka inayokuuma ni chukizo kwa Mungu. Toa sadaka unaopenda kutoa kwa Mungu, kwa sababu kile unachotoa ndicho kitasababisha upokee unachotaka. Amen. Mnanielewa? Ila wewe kama unataka kuwa mtu ufuke sehemu fulani, ni kiwango chako cha sadaka unachotoa, lakini usitoe sadaka inayokuuma. Inayokuuma haina faida kwa Mungu. Umtolee Mungu kila ambacho unapenda, kwa maana hatuwezi kuongopa mbele za Mungu. Tunatakiwa kusema yaliyo kweli, kwa sababu tunachokitafuta ni uzima ambao na wenyewe uko ndani ya kweli, na kile tunachokitoa kinamaanisha kutupeleka kwenye huo uzima, na asiweko mtu wa kukudanganya waye yoyote. Hamna kitu tunafanya hapa kwa maigizo, kwa sababu tunajua tunakokwenda, na uzima wetu upo katika matendo tunayoyafanya yaliyo na kweli. Amen. Kwa lazima kila anayemcha Mungu awe na mazingatio. Hamna jambo lolote tutakalofanya kwa kumuigizia Mungu. Inua sadaka yako. Mungu, hizi sadaka tunazitoa mbele za uso wako katika madhabahu hii ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote. Hizi ni sadaka zinazokuja tumetoa kwa mioyo yetu kwa kupenda, na zikawe na ukumbusho kama ahadi yako. Umesema utakumbuka sadaka zetu na kutupa mahitaji yetu. Kwa jina la Yesu, bariki watu wako tangu sasa hata wakati wa siku zinazokwenda kuanza kesho tena. Amen.
Tutaimba haleluya asubuhi, Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku. Tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku. Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku. Imba, tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku.
Usiku.
Matendo yake tutaimba asubuhi, matendo yake tutaimba na mchana, matendo yake tutaimba na jioni, haleluya na hata usiku. Imba,
Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku.
Baba yetu tutaimba asubuhi, Baba yetu tutaimba na mchana, Baba yetu tutaimba na jioni, wewe haleluya na hata usiku. Imba,
Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku.
Ibada zetu tutaimba asubuhi, ibada zetu tutaimba na mchana, ibada zetu tutaimba na usiku, haleluya na hata usiku.
Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku.
Mama yetu tutaimba asubuhi, mama yetu tutaimba na mchana, mama yetu tutaimba na jioni, haleluya na hata usiku. Imba,
Tutaimba haleluya na asubuhi, tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku.
Kanisa lake, kanisa letu tutaimba na mchana, kanisa letu tutaimba na jioni, tutaimba na hata usiku.
Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya
na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku.
Ibada zetu tutaimba na mchana, ibada zetu tutaimba na usiku, haleluya na hata usiku.
Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, Haleluya na hata usiku.
Ibada zetu tutaimba, ibada zetu tutaimba na mchana, ibada zetu tutaimba na jioni. Haleluya na hata usiku imba.
Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya
Haleluya na mchana,
tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku.
Uzima wetu tutaimba, uzima wetu tutaimba na mchana, uzima wetu tutaimba na jioni. Haleluya na hata usiku.
Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba
haleluya na mchana,
tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata
haleluya usiku. Hey! Vigelegele viko wapi hapo?
Tutaimba na mchana, kusudi letu tutaimba na jioni. Haleluya na hata usiku.
Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya na mchana, tutaimba haleluya na jioni, haleluya na hata usiku.
Ndio, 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 imba. Bwana Mungu amekupa uzima.
Usiku.
Amen.
Ra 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 ra.
Jamani, maachilio wamenoga. Ndio wamekuwa hivyo sasa hivi. Hebu shangilia, usiweke wivu ndani ya moyo. Nimesikia raha, wameimba vizuri. Walijipanga hawa jamani. Yaani nilijuaga hawa hata kama wajue kuimba. Yaani wameimba. Mnanishawishi. Hapo hapo na mimi mtaniona sasa. Hey. Unaimba mpaka zinagusa moyo. Hizo ndio nyimbo sasa. Mtu anaimba anashawishi na moyo wa mwingine. Wamebadilika. Wamebadilika sana. Naamini kabisa kilichowafanya mpaka hapo wamefika ni bidii ya kutokukata tamaa. Walishikilia sana. Maana nilikuwa naona hawa watafika kweli hawa. Wakianzisha nyimbo vyombo vinazima. Leo vimelia mpaka mwisho. Au mliuonea wimbo? Lakini wimbo huu ni mgumu, wameimba vizuri. Ameweka na mabeti yake na ameongeza, mnafikiri mchezo.
Kanisa letu. Hebu mpigie tena makofi ya sifa Bwana Yesu. Hebu kaeni sasa. Tuna keki ambayo sherehe tulitangulia, yenyewe imekuja baada ya sherehe ile ya kupokea cheti chetu. Kuna mtu akasema, baba, nimesukumwa mimi na wenzangu tulete keki, maana tukula keki ya furaha ya sherehe yetu. Na mimi nikasema anyway, tutakula ibadani, kila mtu ataonja, maana ni ya upendo, ni ya amani, ni ya furaha, ni ya uzima. Amen. Sina hiyo keki sina kwaga na visukari sukari humo ndani eh? Alafu na wametumia mkate ngano eh? Na wameweka sijui vitu gani hapo vyeupe hapo juu. Ni mambo matatu wametumia, si ndio? Na wamechapa maandishi kama ya ice cream. Naamini kila atakayekula atapokea baraka yake hapo. Mnaamini ile neno ninalosema eh? Ukila hapo, kwa kuwa ameileta kwa sababu tulipata kitu kikubwa cha huduma ambacho kinatupa tutembee duniani kote, na wewe ukila hapo kuna kitu kitaingia ndani yako kitakachosababisha kazi za mikono yako zitembee duniani kote, au chochote ulicho nacho kiweze kukufikisha mahali pakubwa zaidi. Amen. Kama ulikuwa na kaugonjwa, hebu amini. Endapo umekuja una kaugonjwa fulani kana kusumbua, amini. Usiweke jambo la Mungu kama na wasikiaga watu wanasema siasa. Hivi siasa ni kitu fulani kisichokuwa na heshima eti? Maana naonaga mtu mwingine anasema usituletee siasa. Naonaga na wakuu wa nchi wanaongea usituletee siasa. Najaribu kuongea, wanakuja wanasema sisi ni viongozi wa siasa. Kwa ni viongozi wa uongo. Labda sielewi Kiswahili. Hivi wanaposema usituletee siasa maana yake nini? Chama au ni nini? Ni uongo unaofanana na ukweli eh? Unasemaje Mchungaji Kibonzi? Ndio inaitwa siasa. Hivi kitu kikiwa na ukweli na uongo kina faida? Mara nyingi kinakuwa kinachanganya akili za watu. Sasa mimi siongelee hayo. Naongelea jambo linalotokana kwa Mungu. Unajua vitu, niliweka mfano wa juzi tulikuwa tunafanya maombi ya mavazi. Nikasema vazi kama hili nikikupa wewe ambao hujui, halifanyi chochote. Nikimpa mtu anayejua maana ya vazi katika roho, huyu mtu muda mfupi unakuta sio yule ambaye ulikuwa unamjua. Ili ama hata saa yangu nikasema, chukuaga mwanangu saa hiyo vae. Usipojua unafurahia, amenipa zawadi. Sijakupa zawadi, ni zaidi ya zawadi, ni ukombozi wa njia za maisha yako. Kwa sababu lazima uangalie aliyevaa ni mtu wa aina gani na aliyenipa ni mtu wa aina gani. Akiwa kawaida vinakuwa vya kawaida, akiwa ni mtu sio kawaida, chochote unachokipata kutoka kwake kina nguvu ya kukuvusha. Amen. Kwa hiyo hapa si promote nguvu ya Mungu, ila nakwambia uwe na uwezo wa kufikiria. Unaweza kuja kutoka hapo kaenda sehemu fulani ukakutana na mtu mkubwa aliyeinuliwa akakupa kitu mpa, unapokea asante zawadi. Zawadi. Ono umepewa muujiza wa baraka ambayo hukuwahi kuwa nayo, utaenda kuwa nayo. Kuna wengine mlikutana na watu wakuu, sio tu watumishi wa Mungu, mtu yote aishabarikiwa, ana nguvu ndani yake ya maisha. Ukipata bahati ukashikana mkono tu na yule balesa yule, umaskini ndio maisha.
Hivi tu akakupa mkono. Zile nguvu za utajiri lazima naweze kuambukia. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akikupa mkono umepata neema kubwa sana. Furahi. Kwa sababu yeye ndani yake kuna ajabu. Umenielewa hapo? Au tuseme sasa tuachane na Bakhresa. Ukakutana na huyu mtawala Mama Samia, wanamuita Mama Samia, rais wa Tanzania. Akakwambia njoo. Ujambo. Akakugusa hata tu kichwani. Umeshaambukizwa mabaraka tayari yako ndani yako. Ila wale walionao wanaweza kuwa wapumbavu wasipate chochote, wanamwona wa kawaida. Ila yule ambaye alikuwa anatamani akanyenyekea, huyo lazima inuke. Wewe uone sasa hivi kuna watu walikuwa karibu yake, naona wengine wamefagiliwa huko. Yamkini walikuwa wanamfanyia vitina, hatuwezi kujua. Mpaka mtu unatolewa ujue basi ulianza kuinuka kiburi. Ndio kiburi kinakuondoa hata kama ulikuwa na kipawa fulani. Kipawa hakiwezi kumkalisha mtu sehemu kwamba kai adumu kama hana unyenyekevu. Siku zote ukikuta mtu anadumu, sio kipawa kimefanya dumu, tabia zake zimefanya dumu. Popote ukikuta mtu ameondolewa, usifikiri kwa sababu ya alionekana ana kipawa kizuri basi alionewa wivu. Tabia zake zimemuondoa. Kipawa kitakuweka sehemu, tabia zitakuondoa kama utakuwa na tabia mbaya. Unanisikia? Kwa ukiona watu wanaunguliwa huko, usiinue kinywa, kaa kimya. Kule wewe haupo, hujui yanayoendelea. Ni sawa na kwamba unaanza kuingilia ugomvi wa baba na mama, hujui wameanza nani nini huko chumbani. Mnasema, baba kwa nini unampiga mama? Alimjibuje? Ulijua alimjibuje? Pengine alimtukania mama yake, unajuaje? Waache. Wakipigana watapatana wenyewe. Si ulikuweko walikokuwa wanapendana? Kwani wameanza kugombana leo? Huenda walikuwa wanagombana hata kipindi wanachumbiana. Wamevumiliana mpaka wamefika hapo, unajuaje? Akimpiga hapa, angalia na alama nyingine, ana kovu pengine kwenye hapa. Aliwahi kupigwa hapa, lakini wako pamoja mpaka leo. Kwa usiingilie, subiri ya kwako na wewe. Ama sivyo? Ama sivyo? Ama sivyo? Hey, usiyashabikie yale ambayo bado hujayafikia. Tulia, tuliza moyo. Yatakapofika ndio, ndio maana walikuwa wanapigana. Acha kuamulia mambo ambayo wenye nayo wanayaweza kuyamaliza wenyewe. Amen. Jamani. Hebu nipelekee hiyo keki ukanikatia, sijui nani ameandalia kukata vizuri hapo. Wagawiwe kuanzia wakubwa mpaka watoto. Mkate kwa ustadi, vipande vizuri. Kila mmoja ale hapo. Anapoondoka na mbariki anaenda na anakula ubwabwa. Ubwabwa leo mmepika? Mama Ngovile, ubwabwa umepika hapo? Au ndo anaongea tu? Amejisahau, amezama na nani pale, wako na Neema. Neema Ubuma wamekaa hapo wanaongea. Lakini sioni ubwabwa, naona manani mandoo. Ama ndo mnaweka humo? Upo eh? Nani amepika? Okay. Haya bwana. Kata kata kidogo hapo keki. Sasa hapo hata sijui ni birthday au ni nini?